Swahili opposite adjectives. Number 1. The opposite of nzuri is mbaya. Nzuri, mbaya. Good, bad. Nzuri is good, mbaya is bad. Number 2. Mzuri, mbaya. Mzuri, mbaya. Beautiful, ugly. Mzuri is beautiful, mbaya is ugly. Safi, chafu. Safi, chafu. Safi is clean, chafu is dirty. The opposite of clean is dirty, and in Swahili the opposite of safi is chafu. Fupi, the opposite of fupi is ndefu. Fupi means short, ndefu is long. Now let us see sentences made by opposite adjectives as we have seen from the previous slide. Habari nzuri, habari mbaya. Habari nzuri, the opposite is habari mbaya. Good news, bad news. Habari nzuri, good news. Habari mbaya, bad news. Mwaka mzuri, mwaka mbaya. Mwaka mzuri, mwaka mbaya. Good year and bad year. Mwaka mzuri is good year and mwaka mbaya is bad year. Here you can learn how mbaya and mbaya are pronounced differently according to the use. So you may see the same consonant, same words, but at times you pronounce as mbaya and in other times you pronounce as mbaya. Nyumba safi, nyumba chafu. Nyumba safi, nyumba chafu. Clean house, dirty house. Nyumba safi is clean house. Nyumba chafu is dirty house. Safi is clean, chafu is dirty. Kamba fupi, kamba ndefu. Kamba fupi, kamba ndefu. Short rope, long rope. Kamba ndefu should have B between M and A. Kamba fupi is short rope, kamba ndefu is long rope. Kamba is rope. The opposite of ngumu in Swahili is laini. Ngumu, laini. Ngumu is hard, laini is soft. Number 6, we have another adjective ngumu, but its opposite is rahisi. So ngumu is difficult and rahisi is easy. So here you are seeing how ngumu may be translated differently and have two different opposite adjectives. Rahisi is rahisi or nafuu, the opposite is ghali. So rahisi in Swahili or nafuu means cheap and ghali is expensive. But you can see in number 6, rahisi means easy, and number 7, rahisi means cheap. So these are the same words, but they have two different meanings. Taratibu or polepole, the opposite is haraka. Taratibu or polepole, the opposite is haraka. Taratibu is slow and haraka is fast. Now, after seeing these words, let us see sentences made by these adjectives: ngumu, laini, ngumu, rahisi, rahisi, ghali, and taratibu, haraka. Kazi ngumu, mto laini. These are short phrases. Kazi ngumu, mto laini. Kazi ngumu is hard work. Mto laini is soft pillow. Kazi is work, mto is pillow. Laini means soft. Hesabu ngumu, somo rahisi.
Hesabu ngumu, somo rahisi. Difficult math easy subject. Difficult math, easy subject. Hesabu is mathematics, ngumu is difficult. Somo means subject and rahisi is easy. Bei rahisi or bei nafuu. The opposite is bei ghali. Bei rahisi or bei nafuu, the opposite is ghali. Bei rahisi is cheap price. Bei ghali is expensive price. Bei means price. Rahisi is cheap. Ghali is expensive. Tembea taratibu. Tembea taratibu or tembea polepole. Tembea polepole. The opposite is tembea haraka. Walk slowly or walk fast. If you say tembea taratibu or tembea polepole means walk slowly. Tembea haraka is walk fast. Tembea is walk. Now we are looking at adjectives again. At number 9 we have nene and nyembamba. Nene, the opposite is nyembamba. Nene is thick, nyembamba is thin. Number 10, nyooka. Nyooka, pinda. Nyooka, pinda. Straight, bend. Nyooka is straight, pinda is bend. Number 11, joto, the opposite is baridi. Joto, its opposite is baridi. Warm is joto and baridi is cool. And you have again moto and baridi. At number 12, moto is hot, baridi is cold. So here you can see baridi in Swahili can be translated in two different or related ways in English. Baridi sometimes means cool and baridi it also means cold. Examples of sentences that are formed by opposite adjectives are uzi mnene, the opposite is uzi mwembamba. Uzi mnene, uzi mwembamba. Thick thread, thin thread. Uzi is thread, thick mnene, thin mwembamba. Inyooshe usiipinde. Inyooshe usiipinde. Straighten it, don't bend. Straighten it, don't bend. Kunyoosha is to straighten and kupinda is to bend. Kuna joto, the opposite is kuna baridi. Kuna joto, kuna baridi. It is warm, it is cool. Maji ya moto, the opposite of maji ya moto is maji ya baridi. Maji ya baridi. Maji ya moto is hot water. Maji ya baridi is cold water. Nyeupe, nyeusi, these are opposite adjectives. At number 13, nyeupe, nyeusi. White and black. The opposite of white is black and the opposite of black is white. Then we have number 14, kweli, whose opposite is uongo. Kweli, uongo. True, false. Kweli is true, uongo is false. Number 15, we have furaha, the opposite is huzuni. Furaha, huzuni. Happy, sad. Furaha means happy or happiness. Huzuni is sad or sadness. Number 16, imara. Imara, the opposite is dhaifu. Imara, dhaifu. Imara is strong, dhaifu is weak. Now we are looking at Sentences with adjectives that are opposite. Rangi nyeupe, the opposite is rangi nyeusi. Rangi nyeupe, rangi nyeusi. Rangi nyeupe is white color. Rangi nyeusi is black color. As you have learned, nyeupe is white, nyeusi is black, and rangi means color. Sema kweli, acha uongo is the opposite. Sema kweli, acha uongo. Tell the truth, stop lying. Sema kweli or sema ukweli is tell the truth. Acha uongo is stop lying. Wanafuraha, wanafuraha. The opposite is wanahuzuni. Wanafuraha, wanahuzuni. Wanafuraha, they are happy. Wanahuzuni, they are sad. Niko imara, niko imara ni mdhaifu. Niko imara ni mdhaifu. I am strong, I am weak. Niko imara, I am strong. Niko ni mdhaifu, I am weak. Now opposite adjectives number 17, we have afya. The opposite is ugonjwa. Afya, ugonjwa. Health, disease. Number 18, chini, the opposite is juu. Chini is low, juu is high or top. Number 19, nyingi. Nyingi, its opposite is chache. Nyingi, many, chache, few. So we have nyingi, chache, many, few. Number 20, kubwa is the opposite of ndogo. Kubwa, its opposite is ndogo. Kubwa is big, ndogo is small. Now let us look at sentences whose adjectives are opposite to each other. We have number 1 here, yeye ni mzima wa afya. Yeye ni mzima wa afya. The opposite is ana ugonjwa hatari. Ana ugonjwa hatari. She is healthy. She has a serious disease. She is healthy. She has a serious disease. Geuza chini juu. Anzia juu. Geuza chini juu. Anzia juu. Turn it upside down. Start at the top. So here we are looking at down and top. Taka nyingi, taka chache. Taka nyingi, taka chache. A lot of waste, less waste. Taka is waste. Nyingi is a lot, chache is less. Bakuli kubwa, bakuli kubwa, ndoo ndogo. Bakuli kubwa, ndoo ndogo. Adjectives that we are looking here in this sentence are kubwa and ndogo. Kubwa is big, ndogo is small. So bakuli kubwa means a big bowl. Ndoo ndogo is a small bucket. We are continuing with opposite adjectives number 21. Tajiri, the opposite is maskini. Tajiri, maskini. Rich, poor. Rich, poor. Number 22. Nzito, nyepesi. Nzito, nyepesi. Heavy, light. Nzito is heavy, nyepesi means light. Number 23. Giza. The opposite of giza is mwanga or mwangaza. In English, giza is dark, mwanga or mwangaza is light. Number 24. Kijana. Kijana is the opposite of mzee. Both these adjectives are opposites of each other. The opposite of mzee is kijana and the opposite of kijana is mzee. Kijana is young, mzee is old.
Now let us look at sentences. Matajiri ni wachache, maskini ni wengi. Matajiri ni wachache, maskini ni wengi. The opposite of matajiri is maskini. The rich are few, the poor are many. Matajiri ni wachache, the rich are few. Wachache is few. Matajiri is rich. Maskini ni wengi, the poor are many. Maskini is poor and wengi is many. Ngazi ni nzito, ngazi ni nyepesi. Ngazi ni nzito, ngazi ni nyepesi. The ladder is heavy, the ladder is light. So here we are looking at the weight, difference in weight. One is heavy and the other one is light. Ladder means ngazi. Kuna giza, kuna mwangaza, we have already seen it. There is darkness, there is light. We've seen the meaning of giza is darkness and mwanga or mwangaza is light. Wewe ni kijana, mimi ni mzee. Here we are looking at young and old as opposite adjectives. Wewe ni kijana, you are young. Mimi ni mzee, I am old. You are, wewe ni kijana is young. Mimi ni, I am, mzee, old. At number 25 we have karibu and mbali. Karibu means near, mbali is far. So these two adjectives are opposite to each other. We have number 26. Tamu, its opposite is chungu. Tamu, chungu. Tamu is sweet, chungu is bitter. Number 27, we have mchoyo and mkarimu. Mchoyo, mkarimu. Mchoyo means selfish, mkarimu is generous. Number 28, tupu and jaa. Tupu, jaa. Tupu is empty, jaa is full. Examples of sentences: ninaishi karibu na hapa. Unaishi mbali kutoka hapa. Ninaishi karibu na hapa. Unaishi mbali kutoka hapa. I live near here. You are living far from here. Karibu, ninaishi, I live. Karibu na hapa, near here. Unaishi, you are living. Mbali kutoka hapa, far from here. Asali ni tamu, shubiri ni chungu. Asali ni tamu, shubiri ni chungu. Asali is honey. Tamu means sweet. Shubiri is bitter aloes and chungu is bitter. So asali ni tamu, honey is sweet. Shubiri ni chungu, bitter aloes are bitter. Usiwe mchoyo, kuwa mkarimu. Usiwe mchoyo, kuwa mkarimu. Don't be selfish, be generous. Usiwe mchoyo, don't be selfish, kuwa mkarimu, be generous. Nyumba tupu, pipa limejaa. Nyumba tupu, pipa limejaa. So here we are looking at tupu and kujaa as two opposite words. You may find other parts of the sentence are not opposite to each other, but because we are looking at the adjectives only, so we have to look the differences or opposites of the adjectives. Nyumba tupu is empty house. Pipa limejaa means the barrel is full. Nyumba is house, pipa is the barrel. Empty means tupu, limejaa is full. Now we have other adjectives. Mbichi. Mbichi, its opposite is kavu. Mbichi means wet, kavu is dry. Kawaida and kithiri. Kawaida and kithiri at number 30. Kawaida is moderate, kithiri is extreme. Number 31.
We have hai and mfu. Hai, the opposite is mfu. Hai means alive, mfu is dead. Number 32, we have kali and butu. Kali and butu. Kali is sharp, butu is blunt. Nguo mbichi. Nguo mbichi, mahindi makavu. Nguo mbichi, mahindi makavu. Wet clothes, dry maize. Nguo is clothes, mbichi is wet. Mahindi is maize, makavu is dry. So nguo mbichi, wet clothes, mahindi makavu, dry maize. Yeye ni wa kawaida, huyu amekithiri. Yeye ni wa kawaida, huyu amekithiri. He is moderate, this one is extreme. Yeye ni wa kawaida, he is moderate, huyu amekithiri, this one is extreme. Yuko hai, yuko hai. The opposite, you can say ni mfu or amekufa or amefariki dunia. In English, yuko hai is he is alive. In English, the opposite of yuko hai is ni mfu or amekufa or amefariki dunia. All these three can be translated with one word, dead. So you can say he is dead. If someone says in Swahili ni mfu, it means he is dead. Amekufa, he has died or he is dead. Amefariki dunia, he is dead. Kisu kikali, kisu kikali, panga butu. Kisu kikali, panga butu. We have sharp knife, blunt machete. Sharp knife, blunt machete. Umoja is the opposite of utengano. Umoja and utengano. Umoja is unity, utengano is division, or you can say separation. Kimiminika, the opposite of kimiminika is barafu. Kimiminika is liquid and barafu is ice. Number 31, ngazi za juu and ngazi za chini. This is when we talk about buildings, not status. So when you talk about buildings, you can say ngazi za juu to mean upstairs and ngazi za chini meaning downstairs. Number 32, we have jitu as an adjective, jitu and mbilikimo. Jitu and mbilikimo. Jitu is giant and mbilikimo means dwarf. Now let us continue to look at sentences that are formed by these four adjectives, or eight rather. Umoja and utengano, kimiminika and barafu, ngazi za juu and ngazi za chini, as well as jitu and mbilikimo. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. It means unity is strength, separation is weakness. Unity is strength, separation is weakness. Umoja is unity, nguvu means strength, utengano is separation and udhaifu is weakness. Maji ni kimiminika, barafu ni maji yaliyoganda. Maji ni kimiminika, barafu ni maji yaliyoganda. This can be translated as water is liquid, ice is frozen water. Maji ni kimiminika, water is liquid. Barafu ni maji yaliyoganda. Ice is frozen water. Ninapanda ngazi za juu, ninashuka ngazi za chini. Ninapanda ngazi za juu, ninashuka ngazi za chini. I am climbing the stairs. I am going downstairs. Ninapanda ngazi za juu, I am climbing the stairs. Ninashuka ngazi za chini, I am going downstairs. Jitu la kutisha, the opposite of jitu is mbilikimo, and the sentence that we have here is mbilikimo wa Kongo. Jitu la kutisha, mbilikimo wa Kongo. Jitu la kutisha is forest giant.
And mbilikimo wa Congo is Congolese dwarf. Other opposite adjectives, sahihi. Sahihi, the opposite is kosa or kosea. Sahihi is correct or right, while kosa or kosea is wrong. Kidogo or chache, the opposite is zaidi. Kidogo or chache and opposite is zaidi. It means less and the opposite is more. Zaidi is more, kidogo or chache is less. Number 35. Mjini and kijijini. Mjini is urban, kijijini is rural. Mjini and kijijini, urban and rural. Number 36. Wazi or chukuliwa. Wazi is vacant, chukuliwa is occupied. Wazi is vacant, chukuliwa is occupied. Now let us see how we have formed sentences using these opposite adjectives. Hii ni sahihi. Hii ni sahihi. The opposite is umekosea. Umekosea. Hii ni sahihi. This is correct or this is right. This is correct or this is right. Umekosea. You are wrong. Nina muda mchache, una fursa zaidi. Nina muda mchache, una fursa zaidi. I have less time, you have more opportunities. Nina muda mchache, I have less time. Una fursa zaidi, you have more opportunities. Maisha ya mjini, maisha ya kijijini. Maisha ya mjini, maisha ya kijijini. Urban life and rural life. Maisha ya mjini is urban life, maisha ya kijijini is rural life. Nafasi ya kazi iko wazi. The opposite is nafasi ya kazi imechukuliwa. Nafasi ya kazi iko wazi, nafasi ya kazi imechukuliwa. Job opportunity is vacant. Job opportunity is occupied. Nafasi ya kazi ipo wazi, job opportunity is vacant. Nafasi ya kazi imechukuliwa, job opportunity is occupied. More adjectives, pwaya and bana. Pwaya and bana. Pwaya is loose and bana is tight. Mchapakazi na mvivu we have at number 38. These are opposite adjectives. Mchapakazi and mvivu. Mchapakazi is hardworking, mvivu is lazy. Timamu and mwendawazimu is another adjective at number 39. Timamu, mwendawazimu. Timamu means sane and mwendawazimu is insane. Timamu, sane, mwendawazimu, insane. Mwembamba, mnene. Mwembamba, mnene. Mwembamba is thin or slim or lean and mnene is fat. Examples of adjective sentences, opposite adjective sentences are suruali inanipwaya, sketi inanibana. So suruali means trouser, skirt is a skirt, but that is not what we are looking at opposite adjectives. Inanipwaya and inabana are two opposite words. And it means the trouser is loose, the skirt is tight. Juma ni mchapakazi, Asha ni mvivu. Juma is hardworking, Asha is lazy. Juma ni mchapakazi, mchapakazi is hardworking, mvivu is lazy. Yuko timamu, yuko timamu, the opposite ni mwendawazimu. She is sane, he is insane. Yuko timamu, she is sane. Ni mwendawazimu, he is insane. Mbuzi ni wembamba, nguruwe ni wanene. Mbuzi ni wembamba, nguruwe ni wanene. Goats are lean and pigs are fat.
Goats are lean, pigs are fat. Mwoga, the opposite of mwoga is shujaa. Mwoga, shujaa. Mwoga is coward and shujaa is brave. Kisasa is modern. Kisasa, the opposite is kale. Kisasa, kale. Modern means ancient. Modern is ancient. And kisasa is modern, kale is ancient. Sorry for that. Kisasa is modern and kale is ancient. Mwoga is coward and shujaa is brave. Pana means wide, nyembamba means narrow. Mwongeaji is talkative and mkimya is a quiet person. Mwoga shujaa, coward brave. Kisasa kale, modern ancient. Pana nyembamba, wide narrow. Mwongeaji mkimya, talkative, a quiet person. Mkimya is a quiet person. Mimi ni mwoga, wewe ni shujaa. Mimi ni mwoga, wewe ni shujaa. I am coward, you are brave. I am coward, you are brave. Samani za kisasa. Samani za kisasa, the opposite is majengo ya kale. Here we are looking at kisasa and kale. Majengo ya kale. Samani za kisasa is modern furniture. Majengo ya kale is ancient buildings. Barabara pana, njia nyembamba. Barabara pana, njia nyembamba. Barabara pana is wide road, njia nyembamba is narrow path. Mimi si mwongeaji, mimi ni mkimya. Mimi si mwongeaji, mimi ni mkimya. I am not talkative, I am a quiet person. I am not talkative, I am a quiet person. Now at adjectives we have makini and kutojali. Makini, careful. Kutojali is to be careless. Rafiki, the opposite is adui. Rafiki, adui. Friend, enemy. Friend, enemy. Mwaminifu, asiye mwaminifu. Mwaminifu, asiye mwaminifu. Honest and dishonest. Mwaminifu is honest, asiye mwaminifu is dishonest. Nadhifu and vurugu or isiyo nadhifu or uchafu. Tidy is nadhifu and messy means vurugu or uchafu. Examples of sentences: kuwa makini, usiwe mtu wa kutojali. Kuwa makini, usiwe mtu wa kutojali. Be careful, don't be a careless person. Don't be a careless person means usiwe mtu wa kutojali. Rafiki yangu, rafiki yangu, adui mwombee njaa. Adui mwombee njaa. Rafiki yangu means my friend. Adui mwombee njaa, pray for hunger for the enemy. Nawapenda watu waaminifu. Huyu si mwaminifu. Nawapenda watu waaminifu. Huyu si mwaminifu. I like honest people. He is not honest. I like honest people. He is not honest. Chumba chako ni nadhifu. Chumba chako ni nadhifu. Your room is tidy. Sorry, here it's not my room. Your room is tidy. If you want to say my room, you say chumba changu ni nadhifu. Yeye ana vurugu au yeye ni mchafu. He is messy. Mvumilivu. Mvumilivu, the opposite is mwenye papara. Mvumilivu, mwenye papara. Mvumilivu is patient and mwenye papara is impatient. Mwenye matumaini and mwenye kukata tamaa. We have people who have hopes or wenye matumaini and others wenye kukata tamaa. Mwenye matumaini is to be optimistic.
Mwenye kukata tamaa is to be pessimistic. Number 48, mpya and ya zamani. Mpya ya zamani. Mpya is new, ya zamani is old. Mapema, chelewa. Mapema is early, chelewa is late. Examples: kuwa mvumilivu, usiwe na papara. Kuwa mvumilivu, usiwe na papara. Be patient, don't be impatient. Kuwa mvumilivu, be patient, usiwe na papara, don't be impatient. Ni mwenye matumaini, si mwenye kukata tamaa. Ni mwenye matumaini, si mwenye kukata tamaa. Ni mwenye matumaini, she is optimistic. Si mwenye kukata tamaa au sio mwenye kukata tamaa. She is not pessimistic. Nyumba mpya, nyumba ya zamani. Nyumba mpya, nyumba ya zamani. Nyumba mpya is a new house. Nyumba ya zamani is an old house. Nimekuja mapema, ulichelewa. Nimekuja mapema, ulichelewa. Nimekuja mapema means I have come early. Ulichelewa, you were late. And that is the end of today's session. For more Swahili sessions or to subscribe, please click on the cards here. Thank you very much.